Alasiri njema ya tarehe 25 mwezi huu wa Juni mwaka 2018. Mtazamaji popote pale ulipo, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN siku ya leo, siku ambayo jamaa mmoja kule Nakuru ametiwa mbaroni ama ameweza kufungwa kifungo cha miaka 3 kwa kuuza nyama ya paka. Mtazamaji, wapo naishi maeneo yale ya Nakuru, basi hizo ndizo taarifa ambazo tumeweza kuzipata siku ya leo, na vile vile mkurugenzi mkuu wa halmashauri ya ubora wa bidhaa humu nchini Bwana Charles Ongwae kafikishwa mahakamani pamoja na wengine 8 kwa tuhuma hizi za kuuza ama kuweza kukubalia mbolea ya magendo humu nchini, pamoja na taarifa zingine mingi tu ambazo tumekuandalia siku ya leo. Mtazamaji, mie jina langu ni Nicholas Wambua, lakini kwanza kabisa hebu tupate vidokezo. Katika mahakama za humu nchini, mkurugenzi wa KEBS Charles Ongwae afikishwa mahakamani pamoja na maafisa wengine 8 kwa kosa la kuagiza mbolea ya magendo. Na huko Nakuru, James Mukangi Kimani afungwa jela miaka 3 kwa kumchinja paka. Huko Rongo,
Na mtu ameleta ng'ombe kuolewa, lakini huyo bado anasoma Nyawita Secondary School, Homa Bay County.
Watu wenye tamaa ya mahari wapanga kumwoza mwanafunzi mmoja ili kupokea ng'ombe wawili, mahari ya msichana yatima. Na Kamanthe Muindi ni mwanamke mwenye masaibu kutokana na ugumu wa maisha ya kuishi na watoto wenye ulemavu. Analazimika kuwafungia chumbani kuwatafutia riziki. Karibu mtazamaji, tuandamane hadi mwisho wa kipindi hiki mida ya saa 11. Mahakama ya Nakuru imemhukumu kifungo cha miaka 3 jela James Mukangi Kimani aliyepatikana akimchinja paka kwa ajili ya kuuzia watu nyama yake. Mahakama ilimtoza faini ya shilingi 250,000 ikiwa angependa kuepuka kifungo hicho. Mshtakiwa alikiri makosa yake ambapo alishtakiwa kwa makosa matatu, mojawapo ikiwa ni kumchinja mnyama asiyeliwa kwa nia ya kuwapa wanadamu kula nyama yake. Kosa la pili lilikuwa kumchinja mnyama pasipostahili kinyume cha sheria na nyama nchini, na tatu alikiuka kifungu cha sheria kuhusu afya ya umma. Mzoga wa paka ulikuwepo kwa thibitisho.
That carcass be disposed of.
Na mkurugenzi mkuu wa shirika la kukadiria ubora wa bidhaa humu nchini KEBS Charles Ongwae leo alifikishwa mahakamani pamoja na maafisa wengine 8 kutoka shirika hilo kujibu mashtaka kuhusiana na uigizaji wa mbolea ya magendo humu nchini. Maafisa hao wa KEBS wamekuwa kizuizini tangu mwishoni mwa juma lililopita baada ya kiongozi wa mashtaka ya umma Nurdin Haji kusema upo ushahidi wa kutosha kuwafungulia mashtaka mahakamani. Wanashutumiwa kwa kuruhusu ununuzi wa kilo milioni 5.8 za mbolea kutoka nchini Morocco kupitia kampuni inayojulikana kama OCP. Mbolea hiyo inadaiwa kutofikia viwango vinavyohitajika na KEBS.
Benson Oduor. Alternative charge to count 1, aiding the commission of a felony contrary to section 1281A of the Penal Code, Cap 63, Laws of Kenya. The particulars are that Charles Ogega Ongwae, Eric Chesire Kiptoo, Peter Kinyanjui Ndung'u, Martin Muswanya Nyakiamo, Pole Mwangemi, Eric Kariuki Karimi, on diverse dates between 13th November 2017 and 7th June 2018, within the Republic of Kenya, being persons employed in the public service, jointly with others not before court, aided OCP Kenya Limited to commit a felony, namely attempted murder, by unlawfully releasing for use in the Republic of Kenya 5,846,000 kilograms of substandard compound fertilizer, which contain mercury, a substance that endangers human life. Charles, is true or not true?
Not true.
Eric? Peter? Martin? Pole? Eric Kariuki? Alternative charge to count 1, Aiding the commission of a felony contrary to section 2128A of the Penal Code, Cap 63 Laws of Kenya, is to you, Benson Oduor Ngesa. The particulars are on diverse dates between 13th November 2017 and 7th June 2018 within the Republic of Kenya, being the clearing agent of Palore Transport and Logistics Kenya Limited, jointly with others not before court, aided OCP Kenya Limited and its directors to commit a felony, namely attempted murder, by unlawfully clearing in the Republic of Kenya 5,846,000 kilograms of substandard compound fertilizer which contain mercury, a substance that endangers human life. Benson, is it true or not true? Count 2 is for Karim Lofty, Malika Kirama, Julius Ado. So count 3 is for Charles Ogega Ongwae, Eric Chesire Kiptoo, Peter Kinyanjui Ndung'u, Martin Musanya Nyakiamo, Pole Mwangemi, Eric Kariuki Karimi. Abuse of office, contrary to section 101(1) of as read with section 102A of the Penal Code, Cap 63 Laws of Kenya. The particulars are that on the first dates between 13 November 2017 and 3rd March 2018 within the Republic of Kenya, being the Managing Director of Kenya Bureau of Standards, the Director of Quality Assurance, Kenya Bureau of Standards, the Inspection Manager, Kenya Bureau of Standards, Kilindini Port, the Regional Manager, Kenya Bureau of Standards, Coast Region, the Port Health Officer, Kilindini, and the Supervisor of Customs, Kenya Revenue Authority, Kilindini Port, respectively, in abuse of the authority of your respective offices, unlawfully authorized the release of 5,846,000 kilograms of substandard compound fertilizer to OCP Kenya Limited, which fertilizer contained mercury, a substance that endangers human life. Charles, is it true or not true? Not true. Eric? Peter Kinyanjui? Martin Muswanya Nyakiamo? Pole Mwangemi? Eric Kariuki? Count 4 is for Charles Ogega Ongwae, Eric Chesire Kiptoo, Peter Kinyanjui Ndung'u, Martin Muswanya Nyakiamo. You are charged with breach of trust contrary to section 127(1) as read with section 127(2) of the Penal Code, Cap 63 Laws of Kenya. The particulars are that on the first dates between 13th November 2017 and 3rd March 2018 within the Republic of Kenya, being public officers committed a breach of trust affecting the public by unlawfully releasing 5,846,000 kilograms of substandard compound fertilizer imported by OCP Kenya Limited for use in the country, which fertilizer contained mercury, a substance that endangers human life. Charles Ogega, is it true or not true? Not true. Eric?
Hebu sasa tuelekee maeneo ya pwani ya Kenya kule Mombasa, ambapo dereva na kondakta wake walifariki asubuhi ya leo katika ajali iliyotokea huko Kibarani, Mombasa. Abiria kadhaa walipata majeraha kwenye ajali hiyo. Matatu hiyo ilikuwa ikitoka Magongo kuelekea Mombasa kisiwani.
Hii ilikuwa mida ya saa 11:40. Tulikuwa tutoka town kuja twenda Mikindani. Sasa ile trailer ya Motibo ilikuwa ya shuka inaenda town. Sasa ikakosa mwelekeo, ikavuka pande nyingine ya kutoka town. Ikakutana na hii matatu ya Magongo. Ikaichapa mbele, ikaishikaniza, ikakuja kushikaniza na hiyo matatu, ikaisukuma, ikaitoa barabara ya kutoka town tena ikaelekeza pande ya kwenda town.
In the morning at around 5:50 hours, there occurred an accident at the Makupa Causeway near the railway crossing at a place commonly known as Kibarani, involving a trailer and a matatu. The matatu was being driven from Mombasa direction towards Changamwe, And the trailer was being driven towards Mombasa direction. I think the driver of the lorry, that's a trailer, lost control and veered off to the road, to the other side of the road. And as the driver of the matatu tried to avoid an head-on collision, actually it was too late, and they actually had an head-on collision, which caused serious injuries to 8 people. So far, as of now, the driver lost a life, and 7 others were rushed to Coast General Hospital, where they were admitted in serious condition, some with multiple fractures.
Na gavana wa kaunti ya Lamu Fahim Twaha amesema serikali ya kaunti ya Lamu imeweka mikakati kabambe ya kukabiliana na majanga ya baharini pindi yanapotokea, sawia na kutoa huduma zote hitajika kwa wakazi. Akizungumza alipokuwa akizindua rasmi boti la uokoaji iliyodhaminiwa na shirika la Jafar Foundation, Gavana Twaha ameeleza kuwa boti hilo litatumika vilivyo ili kuhakikisha wanadhibiti mikasa yote baharini pindi inapotokea.
Mzee, boti twashukuru umetuletea, na boti itasaidia sana, na tena inasaidia sana kina mama na watoto, maana ile boti ya ndao ilipozama pale Mkanda, wengi walioumia ilikuwa ni watoto, si ni kweli? Kuna watoto pale walisumbuka na kina mama, si ndio? Wanaume pia huteseka, lakini kidogo mwaweza kujisaidia. Wengi wenu mwajua kuogelea, sio? Kina mama ndio wanateseka zaidi. Na hii rescue boat mzee, mimi naomba kama mama county isiwe tu ni rescue kwa emergency. Kuna rescue nyingi, kuna mama kupata complication mazazi njiani. Although hiyo mimi nang'ang'ana tusipate tena kina mama wakati wa uchungu ati wako barabara, wako kwenye bahari waja kuletwa hospitali. Mungu akipenda, tumeshirikiana na governor, tumeomba sasa governor na NGAAF, National Government Affirmative Action, tumekubaliana NGAAF ijenge pale, ina jina lake kwa medical terms, lakini mimi inaitwa waiting lounge. Medical term yake sijui, inaitwa waiting lounge. Mtu akitoka Kiunga au atoka kule Makafuni, sio angojee siku ya kuzaa ndo akimbie mbio aende hospitali. Anaweza kwenda hospitali akakaa hata kama 10 days kungojea siku yake ya kuzaa inshallah.
Tunayoyaona kuhusiana na mradi huu ama projekti hii ya kuanzisha rasmi rescue team na operation ya masala ya baharini kuokoa wale ambao watakuwa na matatizo. Mimi sitaki kutumia muda kumsifu Muhammad Jafar ambao uko nayo hapa baada ya kusifiwa kocho kocho na sifa nyingi na walomsifu. Lakini tu mimi nataka nipeane mwongozo katika haya ambao tumekutana leo hapa kwa sababu ya hili. Itakuwa ni jambo ambalo halina maana ikiwa tutakusanyika hapa kusherekea jambo kama hili kisha lionekane baada ya hapa halina maana yote na halina mwelekeo. Mheshimiwa Gavana, ni majukumu yetu tukiwa kama viongozi, tukiongozwa na wewe gavana wetu wa Lamu County, kuhakikisha immediately baada ya function hii, ikiwa wako ama hakuna vijana wa rescue team, ikiwa hawajaandikwa kazi waandikwe kazi kuanzia kesho.
Na kule Kajiado, wakazi wa Kisaju, Isinya, Kajiado Mashariki wamelalamikia kuongezeka kwa visa vya wizi wa mifugo. Wanadai kuwa mifugo wamekuwa wakiibwa usiku na kusafirishwa kutumia magari aina ya Kanta na Probox. Wakazi hao wamehoji kuwa hawaelewi jinsi mifugo hupitishwa kwenye barabara kuu ya Kajiado kuelekea Nairobi, ilhali vipo vizuizi vya maafisa usalama eneo la Isinya na Kitengela. Wametoa makataa ya wiki moja kwa polisi kuwakamata washukiwa wakuu wa visa hivyo na kutishia kuchukua sheria mikononi mwao iwapo havitakoma.
Egira aipanga amu lazima naa peetae nyoo peedoli enkumoi naba eneba amaa tenebolo naa enaalo kedoli ntae pookin.
Ile kanda ambaye tutapata ama Probox ambaye tunapata iko na mfugo yetu ambaye ameiba usiku, Tunachoma na tutachoma yote kabisa, sababu hakuna haja tunavumilia, tunakuwa tunavumilia na kitu kama hiyo, na watu wanakuja kutumaliza, na hii hatutaki kabisa.
Sisi tumeathirika sana kwa sababu mifugo ndio mali yetu tunategemea kimaisha, na sasa tumeamua na tumewapatia serikali muda wa siku 7. Kama hata kamata hao wezi, basi sisi tutabidi tuchukue hatua yetu. Na tumewaambia wananchi watafanya vile tumesema watafanya wakipatikana kwamba mtu ako na mifugo yetu ambayo imeibiwa. Tumesema tunataka roadblocks kutoka Bisil iende mpaka Athi River, kwa sababu mifugo zinapita katika barabara na polisi ambaye wajaajibika kwamba wakati mifugo zetu zinaibiwa, ambaye wajajitokeza kushika hizo mifugo ambazo zinaibiwa kutoka na magari, kutoka kwa gari aina ya Probox na gari ya Cantas, ndio zinaiba mbuzi zetu.
Kwa maana hata watu wetu siku hizi hawalali, wazee wakina mama hawalali kwa sababu ya kujilinda wao wenyewe. Na nataka kuuliza kwamba watu wakijilinda wao wenyewe, serikali yuko wapi? Nataka kuuliza county commissioner aweze kuchukua nafasi hiyo ili waweze kuleta maaskari na watulinde.
Na tukisalia katika kaunti ya Kajiado ni kuwa machifu mjini Ilbisil wamenasa makaa magunia yapatayo 66 ya makaa baada ya kuarifiwa na wananchi kuwa makaa ya ngali yanauzwa na kusafirishwa eneo hilo. Kwa mujibu wa naibu msaidizi wa kamishna eneo la Ilbisil James Butu, makaa hayo yamenaswa kwenye malori yanayobeba mbuzi na kusafirisha hadi Nairobi. Pia amesema wamegundua njama ya wafanyabiashara hao, kwani kwa kawaida wanabeba mbuzi juu ya lori ilhali makaa yanapakiwa chini na imekuwa vigumu kwao kutambulika kuwa wanafanya biashara ya makaa.
Tunashukuru kwa hii operation na tumefurahia na tunaunga mkono serikali, tutasaidiana pamoja.
Mchana wote tumeshinda tuki operate na tukitafuta makaa, na ni kwamba tumekamata malori ambayo huwa inabeba mbuzi. Tumekuja kugundua kwamba hao tu wanabeba mbuzi, bado pia huko chini wanaficha makaa, na leo tumeweza kupata ngunia 66 kutoka kwa malori karibu malori 30. Walikuwa wanabeba average ya 5, 6, 2 hivyo. Kwa hivyo kwa jumla tumepata 66, na ni kwamba hii kazi ya makaa tutaendelea kupigana nayo, vita itaendelea, na tungependa kuwauliza wananchi watuunge mkono katika hili jambo, maana umuhimu ule ambao utatokana na tukikomesha biashara hii ni kwa kila mmoja wetu. Wakati tutalinda misitu yetu, mvua itapatikana. Mvua ikipatikana tutakuwa na nyasi, tutalisha ng'ombe zetu bila shida yoyote. Kwa hivyo tutawasihi wananchi wote watusaidie tukomeshe hii biashara. Kama kwako umekuwa umekata, komesha hiyo biashara, maana sisi kama serikali na wito ambao uko katika nchi yetu kwa jumla ni kwamba biashara ya makaa lazima iishe.
Na genge la majambazi huko Nyeri usiku wa kuamkia leo lilivamia makao rasmi ya spika wa bunge la kaunti hiyo John Kaguchia. Inaarifiwa kwamba wakati wa tukio hilo spika na familia yake hawakuwepo kutokana na kusafiri kwake kuja hapa Nairobi, ambapo alipangiwa kuwa kwenye mahojiano na kituo kimoja cha redio. Majambazi hao waliwahangaisha walinzi katika makazi hayo na hata kuwazungusha na gari ndogo waliokuja nalo. Polisi wameanzisha uchunguzi.
Ndio walifyatua risasi na walipoenda hivyo walifyatua risasi na pande Utaona kuna matawi mekundu, although askari wameokota hizo nini, lakini tunaona makaa imegongwa, alafu kuna motorbike ilikuwa ndani na wamegonga, wamegonga.
Gaka kabegi ni kau.
Alikuwa watatu. Wewe Mimi hata sivutangi, labda ni wao waliangusha.
Kabegi ni kako. Aka ni
Mimi sivutangi sigara, mimi nimeokoka,
Hebu angalia kama kuna kitu ndani.
Eje.
sivutangi sigara.
Jamaa nataka tupe interview. Eh. Kuna venye ulikuwa unatuambia pale tu venye walikuja wakafanya.
Na mbunge wa Mwingi ya Kati Gideon Mulyungi ameonya kuwa uhasama unaonukia mpakani mwa kaunti za Tana River na kaunti ya Kitui kwa ajili ya malisho ya mifugo. Mbunge huyo aliyetembelea maeneo yenye utovu usalama ya Mwangeni, Ngoni na Sosoma katika kaunti ndogo ya Mwingi Mashariki amesema kwamba ngamia wameonekana wakija katika eneo hilo kutoka Tana River, ishara ya mzozo unaosubiri kulipuka.
Nataka kusema hivi, ndio sasa mambo isikike mahali itasikika. Mimi nimesikia ya kwamba kuna njama ya Wasomali kukuja kufahamia hii sehemu ya Ukasi, Sosoma, Gooni na Miuni. Iko njama na wameonekana, dalili imeonekana. Na kuna ngamia ambayo imekuja hapa, inakuja hapa kukunywa maji kwa minanda yetu ile ambayo tumetengenezewa na kaunti yetu. Huku kwetu hatulishi ngamia. Hiyo minanda imetengenezewa ng'ombe zetu na mbuzi zetu na kuchota maji yetu ya kukunywa. Kabla watu wetu hawajafahamiwa na kuuliwa na mashifters. Mimi nataka kuuliza Matiang'i na askari wake na Inspector General wa Police Mr. Boinnet, tafadhali, uko na askari ya kutosha hapa, wapatie ruhusa na amri waende wafukuze hizo ngamia na hizo Wasomali watoke kwa mashamba yetu mara moja.
Na katika kaunti ya Makueni, mwanamke mmoja maeneo ya Emali analazimika kuwafungia ndani wanawe wawili wanaoishi na ulemavu ili angalau kutafuta riziki. Licha ya kuwa kitendo cha kuwafungia kimezua hisia mseto, Kamanthe Muindi, mama ya watoto wanane, anasema hana budi, kwani lazima awashughulikie watoto hao katika hali yao. Wanane, mtazamaji, wanane shilingi ya umri. Kunradhi kwa hilo, lakini mtazamaji, hebu tupate hiyo taarifa. Ili kukimu mahitaji ya watoto wanane anaoishi nao katika chumba hiki mjini Emali, kaunti ya Makueni, matatizo yanayomkumba Kamanthe Muindi hata hivyo si hoja, kwani ana kazi inayompa angalau shilingi 200 kwa siku. Nyumbani humu ana watoto wawili ambao wanaishi na ulemavu. Mmoja Vaati Mweni ni mtoto wa marehemu dadake na mwingine Cecilia Nduku ni mwanawe wa umri wa miaka 10. Kila asubuhi analazimika kuwafungia chumbani akiwa mbioni kuwatafutia riziki.
Hawa watoto walemavu ndio wako na shida, sababu ninawaweka tu kwa nyumba. Sina mtu wa kunisapoti kwa nyumba, ni mimi tu peke yangu. Ninawaacha hapo kwa nyumba, ninaenda kutafuta kibarua, halafu ninakuja kuchunga wale, yani ya kulisha wale wengine.
Masaibu yake yalianza punde tu baada ya kuwa mjane pale mumewe alipoaga dunia mwaka 2013.
Siwezi kaa kwa nyumba ndio nilee hawa watoto vile nilikuwa ninawalea. Sasa hii ninafanya tu kuwafungia kwa nyumba na kwenda kutafuta kibarua ndio watoto wapate chakula.
Ni mazungumzo magumu kustahimili na hisia za majonzi zinamjia bila kuzuia. Anasema sababu kuu ni huruma kwa watoto hawa wawili, kwani wanalazimika kukaa ndani ya nyumba wakiwa wamefungiwa, lakini pia kuwatafutia si jambo jepesi.
Iko haja kweli tutafute njia ile huyu mama anaweza saidiwa, sana sana ikiwa watoto wanaweza pata mfadhili na waende shuleni, sababu ukiwaangalia hawezi tembea, wote wa mlemavu, hawezi kuongea, labda aje wanaenda hapo kwa nyumba.
Na kama kuna jirani yote ambaye anajua Kuna mzazi ambaye ana watoto wenye hali kama hii na wamefungiwa, naomba tafadhali niweze kupewa hii habari tuweze kuwasaidia hawa, maana wale wanaoumia ni ule mama ambaye anaishi na wale watoto.
Niko na jibu kwa serikali kama inaweza nisaidia kwa upande ya watoto ninawaacha kwa nyumba.
Japo wangependa kutoka na hata kutangamana na watoto wengine licha ya hali yao, wasichana hawa wanamfurahia mama yao na kila anaporejea nyumbani kutoka vibaruani pia anaonekana mwenye furaha. Njia moja ya kuwasaidia ni kwa wahisani kujitokeza na kuwafaa kwa njia zozote zitakazoleta mabadiliko maishani mwao. Na mtazamaji, basi hiyo taarifa hapo ya kuhuzunisha basi ndiyo inakamilisha sehemu yetu ya kwanza ya taarifa za Mbiu ya KTN. Kwanza kabisa, hebu tupate mapumziko, kisha katika muda si mrefu tutakuwa tunarudi na sehemu ya pili.